Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Nazidi kuwa wa moto kweli kweli kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikiwa kinamhusisha aliwahi kuwa na mhamasishaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Young African Yanga, wazee wa Hamsa, Haji Sunday Manara, kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. By the way, kwa sasa ana trend akiwa pamoja na Zailisa, mmoja kati ya waigizaji wa series ya Jua Kali, lakini pia ni mtu ambaye amewahi kuwa kwenye mahusiano na Jux wakaachana, na baadaye pia akawa kwenye mahusiano na Dulla Makabila mpaka wakafunga ndoa ambayo iliweza kutamba kweli kweli kijamii, huku Dulla Makabila akiweza kujiapiza kwamba hatowahi kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya Zailisa. Sasa kitu ambacho au scenario ambapo ilianzia tuliweza kushuhudia kwenye ule uzinduzi au utambulisho wa msanii mpya wa WCB, nikiwa namaanisha Dvoice. Kuna mambo au kuna clip kadha wa kadha ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Haji Sunday Manara akiwa pamoja na Zailisa, akiwa anamfungua, anamshika viatu, anamkumbatia, wanacheza pamoja. Kimtamta tunasema alikuwa anambambia, lakini pia mabuza kushuhudia wakiwa wananong'onezana na vitu vingine kama hivyo. So baada ya kuweza kuona zile clip mbalimbali wa Mbeya maarufu kwenye mitandao ya kijamii kwa Instagram, akiwemo Juma Lokole, aliambia vitu kwamba Haji Manara pale ndio kwanza gari linawaka, yani ndo mtu pekee ambaye ataweza kumfanya aweze kumsahau Rushaina, sababu Haji Manara ni mtu ambaye anapenda wanawake wenye heka heka kweli kweli, yani hataki watu wa kupoa, sijui wale wanawake ambao ni wapole au vitu gani kama hivyo. So kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii amewahi mara ya kwanza mara baada ya kuona zile kelele zenye mitandao ya kijamii aliweza kumposti na kuandika hivi: nafuatiliaga sana tamthilia ya dada yangu Lamata ya Jua Kali, na moja kati ya mwigizaji anayenikosha kumwangalia ni huyu msichana, akamtagi Zailisa. Ni mashabiki wake hasa, ndio maana juzi nilipomwona kwenye show ya Dvoice nikamuomba tukae wote pale ukumbini kwenye Dome, pale ukumbini The Dome. Na ila waja kama mnavyowajua, ukikaa na mtu au kucheza naye ishakuwa shughuli. NB mnawahi kukomenti taratibu, msinisukume basi, na ole wako uswipe video ya mdogo wangu please. Sasa mara baada ya kuweza kuandika hivyo, comment ya Zailisa ilikuja chini yake akasema hivi: kaka yangu, akaeka emoji ya kushukuru pamoja na kopa, semaji ni mmoja tu, kuonyesha kwamba ame appreciate kile ambacho Haji Manara aliweza kukifanya. Sasa leo ameweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika komenti nyingine tena. Komenti hii hapa, ameweza kuandika caption hii hapa: Zai, wewe utakuja kunitoa roho, shomvi mie mwenzio, mimi dhaifu wa hizi rangi za umetumwa na makolo nini? Akaeka alama ya kuuliza na kumaliza kwa kuweza kumtagi na kuandika Zailisa hashtag semaji. So mara baada ya kuweza kuandika hivyo, pia comment ya Zailisa kama kawaida ikaja pale: kakaangu, tunge focus kwanza, 2 days to go. Akamaliza na kumtagi Haji Sunday Manara kuonyesha kwamba aendelea kupromote kile ambacho amekuwa kikiposti cha siku mbili zimesalia, semaje. Kuna jambo ambalo ataweza kulifanya. So mara baada ya kuweza kuandika hivyo, Mwijaku akaja kuandika kaliwa tayari. Comment ya chawa huyo. Privadinho ambaye anapatikana pale kwenye klabu ya Dar es Young African akaandika kuna tabu lele au tabu ni ile ile, sasa sijui niweke kundi gani, ila acha tu niseme la. Esha Buete akaandika napita mimi. Juma Lokole akaja kucheka. Farhan Kiham, Simba kuna visu sana buga. Sofia akaweka emoji za moto. Mwingine akaandika kidevu kama Dida Shaibu akaja kucheka. Kerry Mastori akaandika soon Manara anaoa, alafu Mai Zailisa ole baadaye umwache baba watu, unavyoenjoy sasa unajikubali na mapungufu yake. Bwana, hizo ndo comment mbalimbali ambazo watu wameweza kuziandika kwenye kuna jambo linaendelea kati ya Zailisa pamoja na Haji Manara, semaji la CAF, semaji lenyewe Siku mbili zimesalia. You feel me? Till next time, mimi ni official PMTZ underscore, that's my IG name. Ni follow pale, unyama utakuwa ni mwingi zaidi na mastori kibao. You know, sani pamoja na michezo utazipata hapa hapa. Usiache kusubscribe, kushare, lakini pia kuniandikia comment yako, kitu gani tuweze kuongeza na tupunguze. Till next time.